Tukisalia wilayani Masisi ni kwamba vijana na wasichana wa Masisi waendelea kujiunga na wanamapinduzi wa AFC M23 kutoka vijiji mbalimbali kufuatia hamasa inayoendeshwa kila mahali vijijini kama vile katika mji mbalimbali, akisema Juvenal, mkuu wa mobilization Kivu Kaskazini, eneo linalodhibitiwa na AFC M23 ambako wameweka uongozi wao.
Tulikuwa tunaleta ujumbe wa kiongozi liwali wa jimbo Bwana Erasto Musanga kusema tuende tuongee na population ya Mushaki ambao walipita kabisa katika mateso na tujue hali yao depuis walitoka ukimbizini hapo Mugunga, tujue hali yao iko namna gani, na usikuhimiza vijana wajiunge na jeshi letu la ARC M23. Ni furaha kubwa sana sababu hao wa vijana wengi walikuwa katika wazalendo, lakini wamependa watumikie nchi yao katika jeshi letu la AFC M23. Tunafurahi sana.
Kijeshi, polisi, utawala na local defense.
Ni kusema kuna wakazi wa moja ambao wanawaza kwamba AFC M23 itatoka. Ndio tumewaambia kwamba tuko nao hadi Yesu atarudia, sababu watoshe ile mafikira mbaya za kuwaza kwamba tunaenda kesho, kesho yake tuko kwetu, hatuende fasi. Unajua kuna mipango ya wakuu viongozi ya kusema watu wametoka ukimbizini, lazima wakutane kwenye mingine za kwao, waongee nao, wapatie ma project, wapatie population lete ma project ambao wako nazo, kisha government is support. Ndio maana tunawapatia pole na tunawaambia kwamba tuko pamoja nao na tutawasaidia. Asante.
Wanawake kama vile wanaume wote wakiombwa kujenga umoja na kuepuka ukabila ambao umekita mizizi katika sehemu mbalimbali nchini DRC.
Banyaketu bafiki Nord Kivu tuliteseka sana. Ninakumbuka dale za neno nati tulikuwa tunatoka mlima huku tunashuka tunaenda kusomea kule hapa Sake. Vitu vya makabila vilikuwa havikuwake, vitu vya ubaguzi havikuwake. Ulikuwa unaweza fika fasi kwa wanaivisha msururu, unaikala pale unakunywa, kwa sababu unapongola pombe unajikunyia. Lakini siyo kwenye ile vita ya Rwanda ilichomokea kama mnaona kate keka tuletea machafu biru huku kwetu. Ilishacha tunakufa rubaya na japo kwao kuko development. Ndio maana vile vitu hii vita inanihusu na wewe inakuhusu. Hatupashe nyamaza kimya, tuingie ndani ile maisha yenye tunatoka ndani yao mwe 26 ans au 25 ans isijirepetake tena. Tutaleta maendeleo kwetu ae. Sasa tuko tunakuya, mimi nasema okay, sifa kwa Bwana, barabara inafika Mukasenta, lakini haiko ndio barabara inapaswa kuwa kwa gouverneur. Ifo kukwe barabara mzuri. Hiki kiraiki hapa kwetu. Njoke watu wa Minova banakulaka, njoke yenye Bukavu banakulaka, njoke yenye Goma tunakulaka, na wale wa Kinshasa wanatuita marengarenga, sasa ndio tunawakurishaka hivi. Sasa ifo barabara ijengewe mzuri, juu tuko tunafikisha kwa kirai na tena hatuchoke. Tunavara kete yetu tunapanda avio, anasema marengarenga walishafika nao. Wala tumenyereye wakati wetu wa kutuzoea ilishaisha. Ni kusema kama vijana wetu, hii ni arme yetu, ni arme niko professionnel. Niliona hapa mfalme sema vijana wa Karuba wa Masisi zone centre walishikazaka liko nenda pale Goma kuite region militaire, wanasema mbona sie wale Banyarwanda walishatutesa, tunaenda kuwasaidia tuwapige. Ndio wanafika pale wanawachagua, wanawaambia mseme lenga lenga. Bo mie mwenyewe nilikomaliaka hapa Mkagundu, ndaweza sema vraiment lenga lenga, sikusema marenga lenga. Wanakuta wanasema pita pembeni. Bo, unajiuliza mbona kwetu ni Karuba? Mie nilikomaliaka Karuba, nilisomea Karuba, nimezeekea Karuba. Wananiita Mnyarwanda ai, nikale kakitu kikalikuwa ndani. Sasa sisi wenyewe tunapaswa kuonyesha kama tuko watoto wa Karuba, Karuba haikuwake Rwanda, Karuba ni hapa kwetu.
Wakazi eneo hili wakisema kwa sasa wameanza kukamata nafuu baada ya eneo lao kudhibitiwa na AFC M23. Wazee wa vijiji.
Ndio, jina langu ni Ndaisenga Bazenga, prefet de l'Institut Karuba.
Karuba. Masisi.
Ndiyo Masisi.
Tuambie hali ikoje na kwa nini leo umeanza kusoma?
Leo tumeanza soma, hali iko bien, sécurité iko mugini, watu waisha rudia, hakuna shida ya usalama.
Matatizo gani nyinyi kama walimu na wazazi mnapitia na mliomba nini?
Donc hapa Karuba ukiona situation, tuko katika hali ya kukosa franka, hakuna. Donc na watoto wenyewe wanafika ku masomo, malipo haiko juu ya kukosa pesa. Na ukiangalia tu masomo isha bomoka juu ya vita, hakuna makiti na manzanzi isha toboka juu ya masasi.
Ndio mliomba nini?
Tungeliomba wahusika na masomo na guvernere wetu wa hii province ya Nord Kivu atusaidie, kama kuko ONG za kufika zikwe zitusaidie kujenga masomo na makiti na vitabu vyote waisha viiba. Ndiyo.
Wanani waliiba?
Wakati wa vita walibomora biro vyote vyote wakabeba.
Byiringiro Zikama Janvier. Hapa ni Karuba.
Karuba. Karuba iko wapi? Kwa wenye hawajue kama Karuba inaweza kuwa wapi?
Karuba ni huko pote.
Eh?
Karuba ni huko fasi.
No, iko Masisi.
Iko Masisi.
Tuambie hali ikoje hapa leo baada ya hizi bomu zilikuwa zinapiga piga kule kama Muremure nini na nyinyi kurudi hapa.
Bamoya manyumba zilibomokaga za mingi bo na watu kuko wamoya wenye balirumiziwaka na zile mabombe na vingine tu.
Watu walikufaka?
Ndio, kuko batu wenye balikufaka humu. Hapa Murambi watu mbili wenye ninajua.
Walilumiaka na nini?
Na vimabombe wenye vilikuwa vinatoka kule chini.
Wewe ulikimbiliaka wapi?
Sie tulikimbiliaka, tulikuwa tulikimbiliaka Goma si.
Na leo mumerudi?
Tuko hapa kwetu.
Baada ya kurudia maisha ikoje?
Bo. Maisha tu juu ya ukimbizi tulikuya tukaanza tena upya. Mmoja alikutana nyumba yake ilishabomoka, akaanza zilazimisha kama ni kabasha anaongeza jenga ubya bana mulazima benye bako na manyumba na mulazima hata murango moya anaingia mule.